Naam, suala jingine linasema, je, inafaa kwenda kwenye viwanja vya mapumziko kama Forodhani kwa Zanzibar, ambapo sehemu hizo kuna kwenda watu uchi wa kike na kiume na kunauzwa bia, na nini hukumu ya mwenye kufa eneo hilo? Jawabu ni kwamba ikiwa sehemu hizo za kwenda kupumzika aghlabu ya watu wanakwenda wakiwa na heshima zao, na ikiwa panauzwa ulevi au bia, ni pahala maalumu mbali na hapo mtu anapokaa, basi na kwenda kwake hapo hakushajiishi yani biashara hiyo ya ulevi. Yani kama mfano anakwenda kununua katika maduka hayo, na wale ambao wanauza ulevi wanafaidika na kuendeleza biashara hiyo, basi ikiwa watu wengi wanakwenda na heshima zao, isipokuwa pana wachache au wageni wachache wanapita waliokuwa hawajistiri, basi hapo inaweza kuwa inaruhusika kwa sharti mtu aweke macho yake mbali na yaliyoharamishwa, kwa maana asiwaangalie hao wapitao katika hali kama hiyo wasiojistiri. Lakini ikiwa pale penyewe watu wengi wanaokwenda hapo ni watu wanakwenda kulewa na ni watu waliokuwa hawajistiri, basi bila shaka muumini wa kweli anatakiwa aepuke mahala kama humo, kwa sababu Muislamu hatakiwi ajiweke pahala ambapo patamletea dhana mbaya. Anaweza akadhaniwa kwamba yeye anafuata hayo ambayo yameharamishwa hapo. Kwa hiyo iangaliwe hali ya pahala ilivyo. Ikiwa pana baa inauza lakini iko pembeni na watu wanakaa mbali nayo, na wengi wanaokwenda hapo na wanakwenda na heshima zao kufuata mapumziko na kutembea na kutembeza watoto wao na kuwanunulia vyakula mbalimbali ambavyo vinauzwa hapo, isipokuwa kuna wachache wanaopita katika hali ya kutokujistiri au wanaokwenda katika baa kwenda kununua, basi yeye akiwa anajitahidi kuepusha macho yake kuangalia hao wala hakurubii penye hiyo baa, anaweza kuruhusiwa. Vinginevyo, kama tulivyosema, ikiwa pale hapo wanaokuja wote au aghlabu yao ni wanaofuata ulevi na wasiojistiri, basi bila shaka aepuke mahali kama humo, asijiweke katika pahala panapoweza kumletea dhana mbaya na asishajiishe maovu. Wallahu a'lam.